Amen, amen. Mpigie Bwana tena makofi kwa ajili ya ndugu. Sema, ewe Roho Mtakatifu, jioni ya leo natangaza wema wako. Umenipa kuingia 2023 na sasa niko Januari. E Bwana, nataka nisikie jeshi. Sema, e Bwana, nauona mkono hodari katika Januari. Huu ni mwezi mwema, ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa kula na kunywa, ni mwezi wa kula na kusaza, ni mwezi wa kukumbukwa kwa mema, ni mwezi wa mapato, ni mwezi wa makusanyo. Katika mwezi huu hakutakuwa na kukosa wala kupoteza wala kucheleweshwa. E Bwana, huu ni mwezi wa manono. Roho Mtakatifu, siri zako zote za utoshelevu zikatembee nami katika mwezi huu, nikayaone maajabu ya nguvu kubwa ya kumiliki. E Bwana, ule utajiri unafunuliwa katika siku za mwezi huu, kama wewe ulivyosema, hautanipungukia wala hautaniacha. E Bwana, hazina za mbingu zinatenda kazi ndani ya mwezi huu. E Bwana, katika jina la Yesu naiona neema mwezi huu, nikitenda matendo mema, nikiwalisha wengi, nikiwavika wengi, nikiwapa wengi mahitaji yao. E Roho Mtakatifu, kapu langu halitapungua wala chupa yangu haitaishiwa. Iko neema, iko neema. E Bwana, hayo ndio maajabu uliotanguliza katika mwezi Januari. Nafuta laana ya ugumu katika Januari. E Bwana, maneno ya wanadamu yaliyotamkwa kinyume na ahadi yako katika Januari nayafuta yote, nayafuta yote, kwamba Januari ni mwezi mgumu, kwamba Januari ni mwezi tasa. E Bwana, nayabatilisha hayo maneno, nami natangaza baraka na uzima ndani ya mwezi huu. Nuru yako inang'aa ndani ya mwezi huu, kuna ubichi ndani ya mwezi huu, kuna uteke ndani ya mwezi huu. Nitapanda na nitavuna. E Bwana, akiba zangu ni nyingi. E Bwana, mazao yangu ni mengi. E Bwana, kibali changu ni kikubwa. Anza kutangaza mwenyewe, anza kutangaza mwenyewe. Oh, haleluya, oh, haleluya. Na uona.
Mwezi mwema, na uona mwezi mwema. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Usiige wanadamu, usiige wanadamu, wewe ni zaidi ya mwanadamu. Tangaza kama Bwana aishivyo. Hakukupa mwezi mgumu, hakukupa mwezi mbaya, hakukupa mwezi wa kuchoka, hakukupa mwezi wa madeni, hakukupa mwezi wa kuhaha, hakukupa mwezi wa mahangaiko. Huu ni mwezi mwema, ni mwezi mwema. Mapato ni haki yako, fedha inakutafuta, fedha inakutaka. Walio na fedha yako wanakukumbuka, wanakurejea, wanakuja kwako. Bwana, neema imezidi, neema imezidi, neema imezidi, neema imezidi. Hata kuwepo atakayelala njaa, atakayeishiwa chakula, atakayeshinda bila kula. Bwana, tutaishi zaidi ya mlo wa kila siku. Tutaishi Baba kwa utoshelevu, kwa utele, kwa ukamilifu, kwa neema, kwa kibali. Baba, asante. Mwezi huu ni mwezi wa afya njema, ni mwezi wa afya njema, ni mwezi wa akili kubwa, ni mwezi wa kutamalaki, ni mwezi wa kuteka, ni mwezi wa kusanya. Sijaona watu wanaosema mifupa mikavu yaweza kuishi, mifupa mikavu yaweza kuishi. Usiangalie hali yako, usiangalie bank account, usiangalie mapato yako. Bwana unayemwamini ni zaidi ya ulicho nacho, ni zaidi. Amini neno lake, amini neno lake linaweza, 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 linaweza. Ni mwezi wa raha, ni mwezi wa raha, ni mwezi wa kicheko, ni mwezi wa kicheko. Hakuna faraka kwenye nyumba, hakuna magomvi kwenye nyumba, hakuna uadui kwenye nyumba, hakuna kuchoka kwenye nyumba, hakuna ukiwa kwenye nyumba, hakuna ukame kwenye nyumba, hakuna utasa kwenye nyumba, hakuna utupu kwenye nyumba. Baba, asante. Ni mwezi wa raha, ni mwezi wa raha. Simika Januari ni mwezi wa raha, ni mwezi wa raha, mwezi mkamilifu umetoka kwa Baba, umetoka juu, umetoka juu. Huu ni mwezi umetoka juu. Baba ametupa, ameukamilisha, amewekeza pumzi yake ili watoto wake wafurahie. Ora masa ya bagata. Ni mwezi wa kunenepa, ni mwezi wa kunawili, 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 ni mwezi wa utulivu, wa utulivu. Hakuna majanga, hakuna majanga, hakuna majanga. Tamka, tamka yakapasakata reboseketa. Biashara, biashara zinafanikiwa, biashara zinafanikiwa, biashara zinafanikiwa, kazi zinafanikiwa, kazi zinafanikiwa, watoto wanaenda shule, wanaenda shule, wanaenda shule, watoto wanaenda shule. Oh my God, wanapata mahitaji, wanapata mahitaji ya lazima, wanayapata, wanayapata. Oh Bwana, fungu jema limeachiliwa, limeachiliwa ndani ya mwezi huu. Fungu jema, fungu jema, fungu jema, fungu jema. Oria masakataya ipeke seketa rama sakataya. Baba asante, Baba asante. Kama unaamini uliyoyatamka, nisikie dhabihu ya sifa kwa Bwana. Hiyo sio dhabihu ya sifa. Kama umeona uliyoyasema yametokea, nataka umpigie Mungu kelele za shangwe. Nisikie kelele za anayeamini. Acha mabaya yaliyokusudia kuwa mbele yako yajisikie vibaya usiku wa leo, kwa sababu umevuka, umeshinda.
Mabaya Januari hayakuwezi. Mabaya yaliyopangwa Januari hayakuwezi. Maneno mabaya yaliyokusudiwa Januari hayakuwezi. Mipango mibaya iliyotengenezwa Januari haikuwezi. Kama unaamini, mfanyie Bwana shangwe. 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 Waseme Januari kuna nini? Mbona wanapiga kelele? Mbona wana raha? Waseme kuna nini? Mipango yao imebadilika. Mabaya chini, mazuri juu. Mabaya chini, mazuri juu. Wazimu wao umebadilika, umegeuzwa, umegeuzwa. Mitambo miovu imebomoka usiku wa leo. Mitambo yao imeliwa na moto wa Bwana. Mitambo ya kutengeneza mabaya, mitambo ya kuharibu, mitambo ya kuzoofisha, mitambo ya kuzubaisha, mitambo ya kuchelewesha imemezwa na moto wa Roho Mtakatifu, imemezwa. Na sasa ni kushaini, ni kung'aa, ni kung'aa, ni kung'aa, kutembea kwa ujasiri, kutembea kwa nguvu. Januari ni ya kwako, Bwana amekupa. Januari ni ya kwako, Bwana amekupa. Sasa ipo kukutumikia. Januari ipo kukutumikia, ipo kukuzalia mema, ipo kukupa matunda, ipo kukupa mema, ipo kukuheshimisha, ipo kukuinua, ipo kukutofautisha, ipo kukufanya wewe kuwa ushuhuda. Mpigie Bwana shangwe. Oh, yekesaba. Haleluya. Naiona Januari. Nakwambia naiona Januari niliyopewa na Bwana. Sio Januari ya kawaida, barikiwa. Sio Januari ya kawaida. Ni Januari yenye kila rangi za Roho Mtakatifu. Kila napoiangalia nasikia kicheko. Januari hii utaziona siku za mbingu. Kila siku utatembea katika siku za mbingu na hautakuwa na moshi wala na vumbi wala na takataka. Hautachanganyikiwa wala hautachoka, hautahangaika, hautateseka, hautakosa usingizi. Bwana amekupa Januari kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie jirani yako, nimepokea Januari. Ni mwezi mwema inaobeba miezi mema mingi. Huu ni mwezi mwema katika ukubwa wake, utakaokuwa ushuhuda wa miezi yote inayokuja. Ninapoenda kuishi miezi mingine, nitakuwa nikisema, angalia Januari, angalia Mungu wa Januari. Huyu ndiye Mungu anayenitokea katika Februari, anayenitokea katika Machi. Pigie Bwana makofi na sifa. Haleluya! Haleluya! Naomba uketi. Haya maombi na matamko yanapaswa kuendelea. Usikubali kubadili mtazamo, usikubali kubadili maneno. Utaongea hivyo hivyo kinyume cha mazingira. Hata wote wanaongea Januari ngumu, wewe utasema Januari njema. Na ukisikia watu wanazungumzia Januari ngumu, hapo ndipo mlango wako wa kuanza kuwapelekea habari njema. Kwa Sababu Januari ni njema. Kwa hiyo wewe unayejua ni njema, geuza mioyo yao ili waipokee Januari njema. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako nayo habari njema. Januari ni njema sana. Mwambie si unaniona? Ni njema sana. Kwa kuwa Bwana wangu anaishi ndani ya hii Januari. Haleluya. Naleta salamu kutoka kwa mpako mafuta wa Bwana Apostle Nyakura Onesmo Ndegi. Haya ni majira ya mavuno na sisi ni wavunaji. Na safari hii tumevaa sura ya kuvuna. Hatutavuna kama matukio, tutavuna kama maisha. Haleluya. Na napenda niseme kwamba haya majira ni majira ambayo yanatusogeza kutembea na Mungu katika viwango vya ajabu. Unakwenda kumuona Bwana katika namna hujawahi kumuona. Unakwenda kumsikia Bwana katika utukufu ambao hujawahi. Bwana atakutokea kwa namna za ajabu na utamjua huyu ni Bwana. Na haya majira ni majira yanayohitaji watu wa Mungu kukaa kwenye maombi. Jitume kwenye madhabahu ya maombi kuliko ulivyowahi, kwa sababu Bwana anakwenda kushangaza. Yamefika majira ya yule mtu wa zamani kufa, afe kabisa, ili mtu mpya atawale. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 3 anasema ninyi sisi, anasema sisi ni tohara tunaye mwabudu Mungu katika roho. Sisi ni tohara. Haleluya. Kwa maana ipi? Sisi ni yule mpya. Yule wa kufa na kuharibika ameondolewa. Sisi ni yule mpya. Na tunapokuwa yule mpya ndipo ibada inapoanza. Bwana asifiwe. Kwa mtu wa zamani lazima aondoke. Haya ndio majira utamuona wa zamani hayupo, kwa kuwa mpya ataonekana waziwazi. Bwana asifiwe. Na hakutakuwa na namna wa yule wa zamani kurudia mahali pake, hakutakuwa na namna. Kama tohara inavyofanyika kutoa lile govi la kufa, alafu akabakia yule anayefaa, ndipo unapoona lile govi likiondolewa, Na kuharibika na kukosa mahali pake, hakuna namna wa kuchukua na kurudisha pale alipokuwepo. Nakwambia kama Bwana aishivyo, wewe ni tohara unayemwabudu Bwana katika roho. Uko tayari? Pigie Mungu makofi na sifa. Hayo sio makofi ya Bwana. Rose Shayo, Mungu akubariki. Furahi kuona tenda kazi wa zamani sana. Mpigie makofi Rose Shayo. Baba, asante kwa majilio ya neema usiku wa leo. Jitukuze Bwana kwa mamlaka yako katika usiku huu. Tupe neema ya kuichukua sura na mfano wako. Tufanye kuwa neno, tufanye kuwa mabalozi, tufanye kuwa mawakili wa siri zako. Yafanye maisha yetu yawe yale yale uliyakusudia ulipoenda msalabani. Baba, asante kwa ajili ya magawanyo ya Roho wako Mtakatifu. Amen, amen. Pigia Mungu tena makofi. Tumeanza mwezi wa kwanza katika mwaka mpya 2023. Amen. Na tunakwenda kujifunza Mwanzo Mkuu. Mwanzo Mkuu. Na napenda tusome kwenye Petro wa kwanza. Fungua moja na mimi. Petro wa kwanza. Tutasoma hapo sura ya kwanza mstari wa 23 mpaka 25. Nataka kila mmoja awepo. Theodora, naomba uchukue mic. Tumefika wateule wa Bwana. Tumefika wateule wa Bwana kule nyuma. Amen. Tutasoma wote. Moja, tusome.
Neno hilo ni neno lile lililohubiriwa kwenu.
Amen. Sasa tunajifunza Mwanzo Mkuu. Na nataka uelewe kwamba umezaliwa mara ya pili. Na mtu yeyote aliyezaliwa mara ya pili hana mwanzo mdogo. Hana mwanzo mdogo. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ya asili ya kilichokuzaa. Kile kilichokuzaa ambacho ni neno la Mungu kimekuingiza katika ukuu. Kwa hiyo kila aliyezaliwa mara ya pili yeye hutoka utukufu hata utukufu. Kwa maana ipi? Hutoka ukuu hata ukuu. Hana mwanzo mdogo. Wenye mwanzo mdogo ni wale wanaotegemea fedha uwe mwanzo wao. Wenye mwanzo mdogo ni wale wanaotegemea wanadamu kuwa mwanzo wao. Lakini yeyote aliyezaliwa kwa mbegu isiyoharibika huwa anategemea kila mwanzo wake uwe ni mwanzo unaoanza na neno ambalo ni kuu. Kwa kila mtakatifu aliyekaa hapa hana mwanzo mdogo. Na kwa sababu huna mwanzo mdogo, pia hata hatima yako haitakuwa ndogo. Unaanza katika ukuu, unaenda katika ukuu, unakamilishwa katika ukuu. Hivyo ndivyo ulivyo. Haleluya. Sasa ninaposema mwanzo mkuu, silengi tu Januari, lakini kila mwamini anapaswa kuwa na mwanzo mkuu kila siku. Bwana asifiwe. Kila mwamini anapaswa kuwa na mwanzo mkuu kila siku. Hiyo ndiyo asili yako, hiyo ndiyo namna yako, na hivyo ndivyo unavyoweza kumletea Bwana utukufu. Kwa kuwa mwanzo mkuu hautegemei kiwango cha fedha, hautegemei cheo, hautegemei elimu, lakini mwanzo mkuu unatengenezwa kwa neno. Sasa alivyo ndivyo tulivyo, alivyo mbinguni ndivyo tulivyo duniani. Mwambie jirani yako, alivyo mbinguni ndivyo nilivyo. Yeye ndiye amenipa tofauti ya kwamba mimi sina mwanzo mdogo. Oh my God. Kwa sababu yeye hajawahi kuwa na mwanzo mdogo, hajawahi. Na kile kilichomfanya kwake kusiwe na mwanzo mdogo ndicho alichonipa ili na mimi nisiwe na mwanzo mdogo. Tutasoma andiko Yohana 17 mstari wa 8. Very important. Very important.
Inasema, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Aha, tumefika wote. Tumefika wote. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma wote moja, tusome twende.
Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Asa maneno ulionipa hayo nimewapa. Oh great. Ili Ile namna ya kuwa na mwanzo mkuu iwe kweli kwenye maisha yao, kwa sababu neno halina mwanzo mdogo. Bwana asifiwe. Neno halina mwanzo mdogo, kwa sababu neno ndio ukamilifu wa kila kitu. Lenyewe kabla halijaanza huwa limekamilisha. Lenyewe ni milele. Lenyewe ndiyo pumzi. Lenyewe ndio linafanya yote. Hakuna mwanzo mdogo kwa yule mwenye neno. Oh my God. Hivyo kila mtu anapaswa kuelewa kwamba kila siku yako lazima iwe siku kuu. Haleluya. Naongea? Lazima kila siku uwe na mwanzo mkuu. Mwanzo ambao unazifanya mbingu ziwe kwenye maisha yako. Mwanzo ambao, oh my God. Haleluya. Mwanzo ambao muharibu akikuona anashindwa aelekee wapi, kwa sababu muonekano wako tu ni upofu kwa adui zako wote. Mipango ya adui iliyopangwa kwa siku inaelemewa na ule mwanzo mkuu wa mtakatifu ambao umeanza katika neno. Ndio maana neno ni la kila siku. Neno sio la matukio. Hapana. Hatujipange kuwa na neno eti kwa sababu Januari. Neno ni la kila siku. Kabla ya chochote unatakiwa uweke foundation ya neno ili siku yako yote ibebwe na uhai wa neno. Hivi naongea na watakatifu wa Bwana. Watu wa Mungu, haya maisha ni mepesi. Furaha yako haitakiwi kuondolewa. Nguvu zako hazitakiwi kupotea. My God. Kila mmoja ajue unaye Bwana. Kwa nini? Mwanzo wako katika siku ni mwanzo mkuu. Sio unaamka tu unawaza madeni. Hapana. Oh my God. Ukianza na neno mpaka madeni yanatafuta njia yake. Naongea na watakatifu. Ukianza na neno itajulikana njia ya chakula cha nyumba yako, itajulikana kwa kuwa neno litakupa akili nini ufanye ili ule na kusaza na kugawa nyara nyingi. Mwanzo mkuu ni kila siku. Haleluya. Ndio maana wimbo hautaki kukauka kinywani mwako, kwa sababu kila dakika inayoenda unamuona Bwana, unamuona Bwana, kwa sababu ya mwanzo mkuu. Kila kinachotokea moyo wako una kicheko, kwa kuwa una mwanzo mkuu, kwa kuwa Bwana ameibeba siku yako. Very important. Unapoamka, nini cha kwanza unafanya? Bwana asifiwe. Unaanza kukumbuka wabaya wako. Unaanza kukumbuka mabaya, magumu. Hapana. Ukiamka tu kumbuka ahadi za Bwana kwenye maisha yako. Bwana amesema nini? Bwana ameniambia nini? Bwana amelituma neno lake gani? Bwana sauti yake inasemaje? Bwana, hicho ukianza nacho siku yako ni kuu, Haijalishi mazingira. Bwana asifiwe. Na waona watu wenye mwanzo mkuu katika jina la Yesu. Mwanzo mkuu ni ufunuo wa kipekee sana. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili uweze kuishi mwanzo mkuu. Watu wa Mungu, tunapomjua Kristo hatuishi kama watu wengine. Ifike point maisha yetu yawe ushuhuda unaoishi. Sio tena tunalia kama wanavyolia, sio tena tunalalamika kama wanavyolalamika, sio tena tunachoka wanavyochoka, sio tena tunakata tamaa kama wengine. Hapana, sisi ni watia moyo. Watu wakiinama tunawainua kwa kuwa tuna mwanzo mkuu. Haleluya. Sikiliza, tutasoma maandiko ili tuweze kuona. Fungua moja na mimi Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Nataka tusome wote hapo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Tumefika? Tumefika kule nyuma. Moja, tusome.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa katika siku. Na aliposema kila kitu kikabadilika mbele yake. Sasa haya yameandikwa ili afanye siku zetu ziwe na mwanzo mkuu. Mungu alipoona ukiwa na utupu na giza, hakuanza kuzungumzia giza wala utupu wala ukiwa kwenye siku yake. Lakini lile neno la kugeuza ukiwa na utupu na giza ndilo lilotoka ndani yake. Akasema na iwe nuru. Bwana asifiwe. Na ilipokuwa nuru, basi ule ukuu ukajitukuza katika siku ya Mungu. Na kila mmoja akaiona fahari yake kwa sababu alisema neno na iwe nuru. Bwana asifiwe. Ukiamka asubuhi, lazima uifanye siku yako iwe kuu. Hii Januari, watu wa Mungu, ni njema mno. Hamna ukiwa, hamna utupu, hamna giza, hamna mauti, hamna balaa, hamna laana, hamna mikosi, hamna ajali, hamna majanga, hamna hukumu, hamna mashtaka. Huu ni mwezi mwema. Huu mwanzo unategemea neno. Bwana asifiwe. Huu mwanzo mkuu katika siku za Januari unategemea neno. Unataka neno ili usiishi katika Januari kama wale watembeao gizani. Oh my God. Mwambie jirani yako, naiona Januari njema. Nakwambia Januari utapata mapato hata hautaelewa. Hata hautaelewa. Kila habari njema itakufuatilia. Baraka Bwana zitakujilia na kukupata. Januari ni njema mno, ni njema mno. Huu ni mwanzo mkuu. Siku ya kila Januari ni siku yenye maajabu ya kutisha. Hatutaki kuishi kama wapagani. Tunaye Bwana, tunalo neno. Mungu akasema neno na hali ya ulimwengu wake ikabadilika kwa neno. Na usiku wa leo unalo neno, mabaya hayawezi kusimama. Ule mwanzo mkuu kwa neno la Mungu una nguvu ya kufukuza mabaya yote, hata yale ambayo macho yako hayajajaliwa kuyaona. My God. Kwa unavyokaa hapo ukafikiri Januari ya mwaka jana ilivyokuwa, kwa umejipanga kwamba na mwaka huu itakuwa hivyo hivyo. Haleluya. Upya wa Bwana unaanza na wewe kwa utukufu mkuu katika Januari, katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akasema na iwe nuru, ndipo mwanzo mkuu. Kila kilichokuwa hakiwezi kuishi kaanza kuishi. Sura ya utukufu wa ulimwengu wa kiungu ukaanza kuonekana, viumbe hai vikaanza kuishi. Mungu akasema na iwe nuru. Usifikiri unahitaji kwenda Nigeria ili siku yako iwe kuu. Hapana. Usifikiri mpaka uwe na vidato. Liko neno kinywani mwako, na hilo neno unatakiwa uliachilie ili siku yako iwe ya ajabu katika jina la Yesu. Na uona mwanzo mkuu kwenye maisha ya mtu mmoja katika jina la Yesu. Uko hapa ni kama una mfuko uliotoboka, kwamba kuna unapata lakini hujui vinapoenda. Hata ukipiga mahesabu uelewi. Ni kama unakusanya alafu unaingiza kwenye mfuko uliotoboka. Au mwanamke amekinga maji lakini sufuria imetoboka. Maji kadri yanavyoingia ndivyo yanavyotoka. Lakini Bwana anasema na wewe. Bwana anasema na wewe kwamba amekupa mwanzo mkuu hata sasa katika jina la Yesu. Unakwenda kuyaona mapato yako. My Jesus. Utasoma tena Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Naomba tusome wote hapo. Yohana Mtakatifu. Tumefika.
Amen.
Tutasoma moja, tusome.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo ulikuwako uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Bwana asifiwe. Sasa tunaposema mwanzo mkuu, huu Mwanzo mkuu hautengenezwi na kingine chochote. Hata fedha, fedha ndio haiwezi kabisa. Fedha inakuja kutumikia mwanzo mkuu, lakini fedha haiwezi kukupa mwanzo mkuu. Kwa kuwa fedha haina uzima. Fedha haina nuru. Fedha haibebi nguvu za Mungu. Fedha ni mtumishi wako, anakuja kumtumikia aliyebeba mwanzo mkuu. Bwana asifiwe. Fedha haiwezi kuondoa utupu, haiwezi. Mtu anajiona ana fedha, ana fedha, ana mali, ana mali, lakini ndani yake kunakosekana utoshelevu, kuna baki angaiko, ajui afanye nini roho yake itulie, kwa sababu fedha haiwezi kuondoa utupu. Ndio maana tunauona mwanzo wa Mungu. Mwanzo wa Mungu una neno. Hapo mwanzo kulikuwapo neno. Bwana asifiwe. Hivyo kila mwanzo wa muamini unatengenezwa kwa neno. Naongea? Pasipo huyu neno hakikufanyika chochote, chochote kilichofanyika. Ndani ya huyu neno ndimo limekuwamo uzima, na huo uzima ikawa ndio nuru ya watu. Na hiyo nuru ikawa na nguvu, hata giza halikuweza kupenya ndani ya hiyo nuru. Na huo ndio mwanzo wako katika jina la Yesu. Kwa mwanzo wako na mwanzo wa Mungu hauna tofauti. Bwana asifiwe. Neno unalo, unatakiwa tu udumu kuanza nalo. Sio asubuhi unaamka uko kwenye machannel tayari. Diamond leo. Diamond anaumwa. Zushu, sijui Zushu, sijui kafanyeje. Unanielewa? Hayo yote yapo, hayataondolewa, yapo. Lakini wenye mwanzo wao wanajua cha kufanya ili mwanzo uwe mkuu. Mapepo yote yaliyotegwa njiani yatatafuta njia yake mtu mwenye mwanzo mkuu anapotokea katika njia hiyo. Kila uchawi utapoteza direction kwa mtu aliyejua namna ya kuanza. Maneno mabaya yatakufa yenyewe kwa mtu anayejua kuanza. Haleluya. Hapo mwanzo kulikuwapo neno, na huu mwanzo una neno hata sasa. Kila mwanzo wangu una neno. Biashara yangu inaanza na neno. Ndoa yangu inaanza na neno. Watoto wangu wanaanza na neno. Mahusiano yangu yanaanza na neno. Kila ninakokwenda, neno ndo cha kwanza kina lay foundation kwenye maisha yangu, ili niwe na ukuu katika kila jambo, katika kila engo, nami nawaona wakuu katika jina la Yesu. Hatuwezi kuwa watu wa kawaida. Haleluya. Sio ndafuta neno mambo yakishaharibika.
Sio tafuta neno wakati mifumo yote imekuelemea. Sio tafuta neno tena wakati unalia, unasema neno linasemaje? Hutalipata. Anza kila siku mwanzo mkuu kwa kuanza kuwa na neno. Mashetani yote yanakuogopa. My God. Unajua wale wanaofanya mazoezi wanafanya kila siku. Mi baada ya mfungo lazima mimi sitaki tumbo tena, sitaki. Sitaki tumbo, mambo ya kuwa na litumbo tu sitaki. Bwana asifiwe. Huu ni msimamo wangu tu. Niko very serious na mazoezi. Siongozi na mtu yote, tunafanya mwenyewe, najua. Kwa na nidhamu yangu. Asubuhi mazoezi. Jioni hata kama nakuja kwenye mkesha nitafanya kwanza mazoezi. Lakini nasema mazoezi ya mwilini yafaa kidogo. Lakini haleluya. Mazoezi ya rohoni yafaa sana kwa maisha ya sasa na ya milele. Hasa mazoezi ya rohoni ni yapi? Kuingiza neno. Kuingiza neno. Biblia inasema kuingia kwa neno kunatia nuru na kumfahamisha mjinga. Kwa hiyo neno linaondoa pia ujinga, linaondoa upumbavu, linaondoa kiburi, linaondoa uzubaifu, linaondoa ulegevu, linaondoa umkia, linaondoa kila aina ya magonjwa. Hakuna kitu haliwezi, maana katika neno vyote vilifanyika, pasipo hilo hakufanyika chochote. Naanza nalo. Nawaona mashujaa katika Living Water. Nawaona mashujaa katika Living Water. Wewe unafikiri tukianza neno kila siku, unaanza neno, wewe utakuwa wa ajabu, wewe utakuwa wa ajabu ya kutisha, kwa sababu utajikuta kwanza unawaza neno. Haleluya. Pili, unahisi neno. Tatu, unaongea tu neno. Nne, unatenda neno. Nampenda Blessing. Naambia, sasa mama wewe lugha zako tu. Yaani wewe unaongea tu kiroho. Yaani unaongea tu kiroho. Yaani kila kitu tu kiroho. Haleluya, Bwana asifiwe. Ndio Mungu ni mwema. Yaani wewe ni kiroho tu, kiroho. Sasa nashindwa, yani nashindwa. Nimeshaathirika. Sina maisha mengine. Ukianza neno, mimi nakwambia siku ambayo hujaanza nalo unajisikia unaumwa. Kuna kitu unajisikia kama mlevi. Mlevi akikosa pombe anaumwa. Na wewe utaanza kujisikia hivyo hivyo kwamba kuna kitu na miss, kuna kitu hakijakaa sawa, kwa sababu ukuanza kwa ile namna yako, kwa ile connection ya kila siku unakuwa addicted. Yanakuwa ni maisha yako. Pasipo hivyo haiwezekani. Hauhitaji si mpaka matatizo ndio uanze na neno, hauhitaji. My God. Ndio maana tunamuona mwenzetu Danieli. Yeye maisha yake yalikuwa constant. Alipokuwa hana, alipokuwa nacho, alipokuwa na cheo, alipokuwa katika shida kubwa, yuko wanted, lakini bado yuko pale pale. Ni maisha, huwezi kunitoa. Naiona neema ya mwanzo mkuu katika jina la Yesu. Nasema naiona neema ya mwanzo mkuu katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi na sifa. Sasa kwa nini Mwanzo Mkuu. Kwa nini? Kwa nini tunaanza na neno? Why do we begin with the word of God? Cha kwanza, neno ni Mungu. Kwa napoanza na neno, ninaanza na Mungu. Ninaanza na creator, muumbaji. Ninaanza na baba yangu. Ninaanza na anayenipa pumzi. Ninaanza na anayenipa uzima. Ninaanza na aliyeniokoa. Ninaanza na yule anayeshughulika sana na mambo yangu, ananiwazia yaliyo mema. Oh, haleluya. Kwa unapoanza na neno, ina maana umeanza na Mungu. So mbingu zinakuwa kwako. Unaziita mbingu katika namna nyingine katika siku hiyo. Umezitambua na unazitambulisha kwenye maisha yangu kwamba wewe ndio mwanzo wangu. Siendi, sifanyi, siongei, sishughuliki, bali wewe ndio asili yangu. Utafanya kila kitu, naanza na wewe. Haleluya. Sikia, Mungu anataka kutambuliwa. Anataka kutambuliwa. Cha pili, kwa nini naanza na neno? Kwa sababu baba yangu alianza na neno. Kwa sababu baba yangu alianza na neno. Namba tatu, neno ndio limenizaa mara ya pili. Namba nne, pasipo neno mimi siwezi kufanya neno lolote. Oh my God. Namba tano, neno ndiyo mamlaka ya mwisho na iliyo kuu na ya kipekee. Utasoma mwenyewe kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 31 mpaka 34. Utaenda kusoma mwenyewe. Kwa nini naanza na neno? Kwa sababu ni neno tu, haliwezi kurudi bure. Haliwezi kurudi bure. Lazima litimilize matakwa yake yote lililoagizwa juu yangu. Utasoma mwenyewe Isaya 55, Isaya 55 sura ya mstari wa 10 mpaka wa 11. Namba 6, neno linajua yote, na mimi nimefunuliwa na kufanywa mtupu mbele ya hilo neno. Hakuna ambacho neno halijui kuhusiana na mimi. Oh my God. Namba 6, 7. Neno ndilo linalozalisha nguvu yangu ya ndani. Neno ndilo Linalozalisha nguvu yangu ya ndani. Wakorinto wa kwanza 1:18 na Efeso 6:10. Namba 8, neno ndilo linalozalisha nuru inayoyafanya macho yangu ya ndani yaone. Neno ndilo linalozalisha nuru inayofanya macho yangu ya ndani yaone. Namba 9, kwa leo itakuwa ya mwisho. Neno ni kipimo dhidi ya uharibifu wote. Neno ni kipimo dhidi ya uharibifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo na kuweka wakfu kwamba mwanzo wako wa kila siku utakuwa ni neno, na siku zako zitajaa mwanzo mkuu, mwanzo mkuu ambao utakutengenezea maisha makuu, maisha makuu. Hayo yatatengeneza hatima kuu, hatima kuu, vizazi na vizazi. Ukifanya biashara inafanywa na mkuu, inaleta matokeo makuu. Ukiwa kwenye kazi ya kuajiriwa, una mawazo makuu, hekima kuu, macho makuu, utendaji mkuu, uhodari mkuu. Haleluya! Popote ulipoajiriwa utasimama kwa neema ya Kiyusufu. Watakuona wewe ni walazima, watatumia kila gharama wa usiwapotee, kwa sababu wewe ni potential ya ajabu. Kuwepo kwako kama kuwepo kwa Mungu kwenye hiyo idara au taasisi. Ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Nasema ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Kila utakachokisema kwa sababu ya mwanzo mkuu, kila utakachokisema kitatokea, kwa sababu huyo Bwana atakuwa analiangalia hilo neno na atalitimiza. Kwa kila neno lako litabeba utimilifu kwa jina la Yesu. Ukimwambia mtu umepona, amepona. Ukimwambia mtu ameinuka, ameinuka. Ukimwambia mtu aishi, anaishi. Ukimwambia mtu fanikiwa, anafanikiwa. Ukimwambia mtu barikiwa, anabarikiwa. Kwa nini? Maneno yako kama maneno ya Mungu, kwa sababu Mungu anaangalia maneno yako ayatimize kama ya kwake. Na hiyo neema unatembea nayo hata sasa katika jina la Yesu. Nasema unatembea nayo. Naiona neema ya mwanzo mkuu. Leo tarehe ngapi? Aha. Sasa kuanzia kesho tarehe 8. Naanza kuona series ya mianzo mikuu isiyokatika katika jina la Yesu. Haikatiki katika jina la Yesu. Woga wote utakufa, aibu zote zitakufa, maonezi yote yatakufa, kukaa mkia kote kutakufa. Atainuka jitu, jitu la ajabu. Sio na kwa mara jamaa waliojiona mapanzi. Hapana. Wewe utajiona lijitu kwa sababu alivyo ndivyo ulivyo. Haleluya. Hautakaa ujione panzi wala kiroboto wala kunguni wala papasi, lakini utasimama popote ulipo kama lijitu katika jina la Yesu. Na mapato yako yanakwenda kuwa mengi, Na heshima yako inakwenda kuwa kuu kwa jina la Yesu. Hakuna yeyote wa kudharau, hakuna yeyote wa kukuaibisha, hakuna yeyote wa kuweka chini, hakuna yeyote wa kupuuzia. Hiyo ndiyo fungu ambalo Bwana amekupa. Anza kutabiri juu ya mwanzo mkuu. Anza kusema juu ya mwanzo mkuu. Haijalishi hali ikoje, hata mifupa iliyokufa yaweza kuwa hai tena. Anza kusema, anza kusema kama mwenye mwanzo mkuu anavyoweza kusema. Anza kutamka juu ya watoto wako, juu ya nyumba yako, juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako, juu ya kazi yako, juu ya mwili wako, juu ya afya yako, juu ya akili zako, juu ya kazi zako, juu ya mipango yako. Anza kutamka, anza kutamka, anza kutamka. Mwanzo mkuu, mwanzo mkuu, mwanzo mkuu unakupa kusema mambo makuu. Usiangalie mazingira, usiangalie mazingira. Haijalishi daktari amesema nini, haijalishi majirani wamesema nini, haijalishi walikuonaje, haijalishi umetoka wapi, haijalishi una elimu gani. Nataka useme, sijawaona watu wenye mwanzo mkuu wanaosema usiku wa leo analiangalia neno lako apate kulitimiza, analiangalia neno la kinywa chako kama neno lake apate kulitimiza. Akamwambia Ezekieli, mifupa hii je, yaweza kuishi? Rabasakata yeketaya ikabaraba yapakasekete rabeketayama rameneketa riakasakata yosekete rabasakata yeketakata rabasakata riakapa yepekesa riabasa. Tamka juu ya huduma yako, tamka juu ya maisha yako ya kusoma neno, juu ya maisha yako ya maombi, chumba cha siri. Tamka uhai, tamka uhai, tamka juu ya dhambi inayokuelemea, tamka juu ya mazoea, tamka juu ya ngome, tamka juu ya madhabahu inayoinuliwa, maneno mabaya yanayoinuliwa kwako. Tamka, tamka juu ya ukiwa, juu ya utupu, tamka na iwe nuru, na iwe nuru. Adhibu, adhibu kila kazi za dhuluma, kila kazi za kucheleweshwa, kila kazi za kusetwa, kila kazi za maumivu. Tamka, heshima yako inarejea, heshima inarejea, heshima inarejea, heshima inarejea. Hautapandwa na mapepo, hautakaliwa na mapepo, hautakaliwa na mapepo, hautakaliwa na uganga wala uchawi wala unajimu, hautakaliwa na wasoma nyota. Tamka, wewe ni lijitu, ni lijitu, ni lijitu. Jitambulishe, jitambulishe kwenye ulimwengu wa roho, jitambulishe, jitambulishe, jiweke juu, jiweke kileleni, jiweke kileleni, jiweke kileleni. Wewe ni tai wakayo, ni tai wakayo, ni tai wakayo. Hata kama wamekukatia tamaa, inuka, inuka uangaze, inuka uangaze. Mambo yako ni makubwa, mambo yako ni makubwa, ni makubwa. Yapakasakata yekepakasa opeketa kama riakasakata reboseketa yamanoka. Unaoyatamka utayakumbuka, utayakumbuka, utayakumbuka. Yanasimama kuyafanya maisha yako, yanasimama. Oh Jehova, oh Jehova, jambo jipya, jambo jipya linafanyika, jambo jipya. Oh rabasakataya reboseketaya. Baba Mungu asante, Baba Mungu asante kwa ajili ya mwanzo mkuu, kwa ajili ya mwanzo mkuu. Nisikie kelele, kishindo cha watu wakuu, majeshi ya Bwana yatikise anga.
Falme na mamlaka zimeanguka. Wakuu wa giza wameanguka. Pepo wabaya wameanguka. Njia yako ina nuru. Njia yako ina nuru. Njia yako ina nuru. Ni majira ya kukusanya. Ni majira ya raha. Ni majira ya ambukizo. Ni majira ya kusikika. Ni majira ya utambulisho. Ni majira ya kibali. Ni majira ya neema. Ni majira ya kutukuka. Utukufu wa Bwana uko juu yako, uko juu ya watoto wako, uko juu ya kazi yako. Piga kelele na shangwe. Na nataka umgeukie mtu mmoja, mwambie mimi ni jitu, mwanzo mkuu umeimarika ndani yangu. Kila siku maisha yangu yana mwanzo ambao hakuna giza inaelewa. Mimi natisha, ninamiliki, wanadamu hawawezi. Ninateka, wafalme hawawezi. Ninaingia, wakuu hawawezi. Nimethibitika, mahali pangu ni kileleni. Mimi mmoja ni jeshi. Tunapoingia tarehe 8, mwambie naomba uniangalie. Mwambie tena niangalie sana, kwa kuwa mimi nakwenda kuwa ushuhuda kwa wengi. Wengi wanakwenda kuokoka, wengi wanakwenda kurejea kwa Bwana.